Nĩ ndanyiha mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta. Mheshimiwa Rais, nataka kwanza niombe msamaha kwako kwa sababu nilichelewa. Mimi unajua, mimi si mtu ya kukosa nidhamu. Mimi nilikuwa officer wa uniform and in your government I'm the most disciplined person. Nilichelewa, I had matatizo with my transport arrangements, halafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours ndio nifike hapa. Rais, nataka nikushukuru kwa sababu ya hii kongamano. Siku nilikuwa pale Ol Kalou na hawa Wakorino wetu walinituma kwako Rais, wakasema wangetaka kuja waketi na wewe na wangetaka wakuwe na maombi ya kitaifa wakuombee wewe na taifa letu hapa Nakuru. Na mimi nilikufikishia ripoti without wasting any time, ukaambia nilete hao wazee, nikawalete, tukaketi, ukatoa siku, na leo umefika hapa. I'm the happiest person in today. Na Rais, uliponiamrisha nikae na hao Wakorino viongozi wao na Governor Susan Kihika tupange hii sherehe ambayo imefana sana. Tuliketi nao kupanga, and I also want to confirm ya kwamba viongozi ya hao Wakorino ni watu wako na mpango. They are very organized people. Because when you look at this function, you see nothing but sheer organization. Baba wetu askofu, nataka nishukuru nyinyi kwa kuombea taifa na kumwombea rais wetu. Nchi yetu tuko na matatizo mengi, tunahitaji maombi kwa sababu mambo ya uchumi imetutatiza, mambo ya janga, mambo ya mashida mingi, na kwa hivyo kama taifa tunahitaji maombi. And I want to thank the church kwa kufanya hivyo. Rais, sisi ni wafuasi wako na sisi kazi yetu ni kukusaidia. And we have no other role. Ours is to assist you to succeed in the management of the affairs of this country. And as you champion the economic transformation of this republic, as your deputy, I help you from the background to keep the country going. And in my own estimation, and you have not told me otherwise, I think I have done what is possible within my limited ability. Na nitaendelea. What I want to say is that let people not create narratives that do not exist. Unity will be achieved just like economic development. The economic development that Your Excellency are working on is through the bottom-up economic transformation agenda. Inaanza huko chini ikija juu. The same unity is bottom up. Utaanzisha na wewe na bibi yako nyumbani mkubaliane. Because kama kwako nyumbani hakuna.